Is Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, siku njema kabisa hii tunakutana hapa asubuhi hii napokuletea vichwa hivi vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, mimi nakuletea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako njema kabisa hii hapa ya Mpimbwe Home. Wanakuambia msimamo wa JKT kuhusu ajira kwa wanaojitolea, safari ya mwisho ya mzee Kirara cha wanakuambia utafiti wa Twaweza wafichuka tamu chungu tozo miamara. Ripoti yake yaonyesha Watanzania wako tayari kulipa tozo, lakini anakuambia wataja maeneo ya matumizi ya fedha hizo. Wanakuambia milioni 22 wafikiwa. Anakuambia Majaliwa awapa ma-RC maelezo. Anakuambia chanzo kuzuia watoto kuhara hakuna, anakuambia nchini. Pia hapa nakwambia hapa gazeti hili hapa la michezo la Mwanaspoti wanakuambia Taifa Stars mambo yameiva, Zoran afichua ishu ya Boko, anakuambia Simba yafuata mbinu za CAF Sudani pale. Pia hapa nakwambia Arsenal na pamoja na Fulham ni saa 1:30 usiku. Hapa nakwambia Morrison pasua kichwa, Nabi anakwambia hakuna kichwa, vigogo waingia msituni. Pia anakwambia Mashon anamtaka hapa, anakwambia Redondo Singida tunamfunga yoyote yule pale. Azam FC akili zote kwa Yanga, tetesi za usajili Ulaya. Pia anakuambia hapa Adisi kali, anakuambia roho juu. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa hapo anakuambia Majaliwa atoa maagizo mazito, maelfu washiriki maziko ya Mrema. Anakuambia hapa serikali yaja ya ufugaji yaja na ufugaji wa nyuki pamoja na manzuki. Mikasa inayowakumba wavuvi baharini, unaweza kuikuta hiyo habari katika ukurasa wa 5. Maelfu washiriki maziko ya Mrema. Ukurasa wa nyuma anasema Liverpool ya mkomalia De Jong, sababu ya Dirang Nchimbi kutoonekana Geita Gold. Anakuambia hii hapa Majaliwa akoleza moto Serengeti Girls. Pia anakuambia Yanga Azam, anakuambia tambo kibao kisa, anakuambia Zanzibar Uganda waingia mchecheto. Habari Leo hili hapo anakuambia serikali yasifiwa maboresho huduma uhuru kujieleza, bilioni 30 za L za EU, anakuambia kunufaisha wachimbaji wadogo wa madini, milioni 21 wahesabiwa siku mbili za sensa. Majaliwa atoa agizo kwa wakuu wa mikoa. Polisi serikali anakuambia watoa msimamo wizi wa vishikwambi. Mrema azikwa amwagiwa sifa. Pia anakuambia vijana wamua baba, anakuambia amjeruhi mama kisa nyumba. NMB yatoa milioni 100 mfumo wa taarifa wa diaspora. Samia apongezwa Royal Tour kuongeza ajira. Jambo sahihi kwa wakati sahihi. Hapa nakwambia kumekucha makundi ligi ya mabingwa Ulaya. Vanessa aivaa kampuni ya mziki. Anakwambia Tembo Serengeti zachangiwa bilioni 1.27. Stars akili yote kwa Uganda. Simba Queens ya nusa ubingwa pale CECAFA. Gazeti la Nipashe wanakwambia Mbowe Mrema alikuwa mwenye uthubutu kufanya maamuzi magumu. Hapa nakwambia wataka wazi matumizi tozo. Taasisi ya bainisha umuhimu wake wa maendeleo. Mwalimu afariki dunia akiamulia ugomvi wa jirani. Miili ya watu watatu iliyokutwa katika viroba yazikwa kaburi moja. Mlii na wenzake kuhojiwa kortini leo. Yanga yataja mechi tatu ngumu. Ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia Simba Sport Club ya paa Sudani na nyota 19. Yanga yataja mechi tatu ngumu za ushindi. Nabi anakwambia azipangia program, anakwambia akataa mechi ya kirafiki.
Gazeti la Majira wanakuambia Manzoki Simba chaguo langu. Ripoti ya Twaweza wanakuambia mwelekeo wa nchi unakuwa, anakuambia wananchi wengi wasema iko kwenye mwelekeo sahihi, yaanika kuimarika kiuchumi, uhuru wa kisiasa kujieleza na maeneo mengine. JKT anakuambia yanawa mikono ajira kwa vijana. Majaliwa amwakilisha Samia mkutano kule Tunisia. Majira hili wanakuambia hapa Manzoki Simba chaguo langu, Juma Kaseja agoma kustaafu. Gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia nchi inakwenda vizuri, wananchi wanakuambia takwimu zilizokusanywa na Twaweza zinaonyesha asilimia kubwa ya wananchi wanavutiwa na hali ya kiuchumi. Anakuambia kwa kiasi kikubwa wananchi wanavutiwa na mabadiliko ya kijamii yanayofanywa na Rais Samia. Wanasema nchi inakwenda katika mwelekeo sahihi na juhudi kubwa zinafanywa kuimarisha hali za watu. Hapa pia anakuambia Makongoro Nyerere asimulia safari yake na Mrema abiria uwanja wa ndege Songwe waongezeka. Mwekezaji ahidi kutumia makaa ya mawe kuzalisha mafuta ya gesi nchini. Ukurasa nyuma panakuambia Big Brother na Ija ni vita ya mapenzi mjengoni kule. Simba yaweka mikakati mizito, wacheza mechi mbili za kirafiki maana wakiwa Sudani. Nigeria mpya wa Simba mambo ni biebie. Mipasi Yanga ya mshtua Nabi kurudi na moto. Gazeti hili hapa la Raia Mwema wanakuambia hakimu matatani adaiwa kumtwanga mwanamke kisa anamdai shilingi 35,000. Kina Halima Mdee wanaojiwa leo hii hapa. Nape Nnauye asisitiza haki kutendeka. Maelfu wamzika Mrema. Malecela Mbatia Simba Chaweni Mbowe Kimei waongoza maziko. Wananchi walia ugumu wa maisha. Utafiti wa baini hisia tofauti kuhusu tozo pamoja na miamala ya simu. Tukta ya tia mguu aliyefukuzwa TRC. Anakwambia katika ukurasa wa nyuma hapa, Simba Queens sasa kucheza na Shikompleti fainali CECAFA, mjue Aquino Corazon wa Simba Queens. TFF klabu zikamilishe usajili. Waziri mkuu achangisha bilioni 1.2. Sadio Mane amwambia mwamuzi afute bao lake. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Friday, Jumaa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka ni wa 2022. Hii hapa ni Mpimbwe Home, chaneli yako njema kabisa ambayo inakuwa nakuletea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Nikutakie Jumaa njema na asubuhi njema.